Naam, tunapozidi pale kwa pamoja ni wakati wa Vijimambo, na kuna swala moja ambalo nikawa natafakari kulihusu, na swala lenyewe linahusu kisa kimoja ambacho kimetokea majuzi tu, na ni tabia chwara. Naanza kufikiria itakuwaje baba mzazi ambaye pia ni kiongozi wa kidini katika dini moja, ambaye basi mzazi, achana na mambo mengine yote, baba mzazi ambapo basi umelea watoto wako wamekuwa umri, wamefika umri wamefika, alafu unaanza kuvutiwa na binti yako. Hau unahusika kwa tendo la ndoa kama baba mzazi na binti yako kivipi? Hau huo si ushetani, si unyama? Yani unapata kwamba kuna kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye ilisemekana kwamba amehusika kwa tendo la ndoa na binti zake wawili, na wote wawili wako katika family way, yani ni wajawazito, wanatarajia mtoto wa baba yao. Sijui huyo baba ataitwa baba ama ataitwa babu, sijui, lakini mambo ambayo yamefanyika. Na kilipokuwa kinaendelea kisa hicho, maana kilipata kutambaa, nikasikia kisa kingine cha mzee mmoja ambaye hakikuangazia sana kwa vyombo vya habari, maana ni cha hapo nyuma kidogo, ambaye basi yasemekana kwamba alifika mahali akatofautiana na mke wake na wakaachana, na akabaki pale na binti yake, na alipobaki pale na of course watoto wake. Na la ajabu ni kwamba baada ya kubaki na watoto wake, kidogo kidogo tu akaanza kuhusika kwa tendo la ndoa na binti yake. Binti yake akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili. Yaani huyo mzee hana aibu. Tabia gani hii? Yaani wewe unafika mahali unavutiwa na unahisi kwamba mtoto, binti yako, damu yako anaweza akawa mke wako vizuri zaidi. Kwani kabisa wameisha kule nje ndio waamue kuoa mtoto wako. Kiumri hamtoshani. Hata basi, hata kama si mambo na wokovu, hata kitamaduni tu za Kiafrika pia hakuna, haiko. Hai. Okay. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Uvutiwe na binti yako? Hapana. Ni kama mama avutiwe na son wake? Hapana. Yaani umezaa mtoto ukamlea, ukampanguza chafu, akakuwa mkubwa, ukaona huyu kijana amekuwa ndugu mzuri, anaweza akawa mume wangu na mtoto wako. Ushetani? Ningesema usaitani ama nini? Tabia chwara zaidi. Wapo basi una hisia kama hizo ni za kishetani, zishindwe mfululizo, zitokome mbali kwa jina la Yesu. Tabia chwara zaidi ishindwe mfululizo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo ndani ya BHB. Kwa hivyo kama una hiyo tabia, jua ni tabia chwara, achana nayo. Make sure umesubscribe hapa popote pale ulipo unaposikilizia. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, kuambia sign in, sign in na Gmail account yako, then itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, weka comment yako, weka like, thumbs up, wewe niwekee like pale, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Shalom.